Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na timu Hamisa Mobeto. Wameweza bwana kutia neno kuhusiana na ushikaji wa Rita mchepuko wa Simba na Esma Platnumz dada wa Simba. Tunafahamu timu Hamisa bwana wanamjua vizuri sana Esma kwa sababu kwa yale mambo ambayo alikuwa anamfanyia pia Hamisa Mobeto kipindi kile ambapo Diamond Platnumz yuko na wanawake zake. Watu wanasema kwamba Esma ndo alikuwa kipindi cha Zari, Esma alikuwa anamleta Hamisa Mobeto pale kwa Diamond. Kipindi cha Tanasha Esma akawa anamleta pia Hamisa Mobeto pale kwa Diamond. Kipindi hiki cha Zuchu Esma anamleta Rita. Anakuwa karibu na Rita kumsogeza karibu na Diamond. Kwa hivyo hapa bwana wamekuja kumvaa Esma kwa kuposti hii picha ya huyu mwanadada Rita. Alafu nakuja by the way, ile picha ambayo Rita aliposti na kusema kuwa amepewa juba, amepewa hii abaya na Esma Platnumz, yani amenunua kwa Esma Platnumz, nguo imetoka kwa Esma Platnumz. Sasa hapa wakaja wakasema kwamba zingatia caption ya Malkia wa Kodi. Wanamuita huyu mdada Rita eti ni Malkia wa Kodi. Anasema Esma atafika mbinguni kachoka sana kwa kuvalisha mawifi zake ili kumnyosha king'ang'a. Anasema kwamba huyu mdada sijui yukoje jamani, ambaye sasa ni Esma. Yeye akaja akasema pia kwamba Esma akiona wifi, kwamba Esma ukiona wifi yako anapindana na mchepuko wa bwana wako, tafuta familia nyingine. Sure. So huyu hapa anasema kwamba eti ukiona wifi yako anapendana na mchepuko wa bwana wako, tafuta familia nyingine. By the way, hapa alikuwa na mimi nimesema hii Esma, kumbe anasema sema ukiona wifi yako anapendana na mchepuko wa bwana wako, tafuta familia nyingine. Maanake hapa ni Zuchu sasa atafute bwana mwingine, atafute familia nyingine kwa sababu ile familia hapana. Kwa sababu kwamba nani mchepuko sasa? Maana Diamond hajaoa, wote hao ni wachumba zake. Yakasema pia kwamba hakika, kwa sababu kwamba mchumba gani kamegwa kaachwa, pesa hana. Yakasema pia kwamba watajua wenyewe, sisi sie watupe umbea tu. Kwa sababu kwamba wote masuria hao. Yakasema pia kwamba ampendaye tate ndiyo mame, ampendaye tate ndiyo mame. Ukizingatia Diamond hajaoa, kwa hiyo popote atakapoenda kaka, kwamba popote atakapoenda kaka na mimi nipo. Labda awe kaoa, ila kama hajaoa sibaki njia kuu. Yakasema pia kwamba yeye kaenda muungisha Esma, anajua ataolewa, kwani kuna shida gani? Si shobo zake? Huyu akaja akasema kwamba wifi, anasema kwamba kwani familia ndio inakulala jamani, muhimu anayekulala kakulidhia, basi hilo limeisha. Yakasema pia kwamba asa kamuoa nani jamani, maana wote hao ni masulia tu, hakuna hata wa halali, kwa hiyo wasitambe. Yakasema pia kwamba Malkia wa Super Glue anaandaa daku, akimaliza atavunja sahani. Kwa sababu kwamba ila huyu dada bwana sijui Rita anafosi, anafosi bwana, msimseme wifi yetu, maana hata sahihi Karen wa Juksi akienda kwa Fatuma ni atauziwa anachokitaka. Biashara tunaangalia pesa tu. Huyu akaja akasema pia kwamba mpaka sasa hujui anayefosi. Kwa sababu kwamba mpaka sasa hakuna anayefosi, Hamisa ndo alikuwa na fosi. Yakasema pia kwamba sasa kwani kufosi ni dhambi? Kwa sababu kwamba kwa hiyo kwa zile teksti unaona huyu ndo anapendwa. Yaani Diamond mpaka sasa hajapata mwanamke anayempenda. Yupo bwana ambaye ni Zuchu. So ndo hivyo.